Yesu tukumbuke. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema nguvu ya uchumi inaongeza ujasiri katika maisha ya wokovu. Haleluya. Haleluya. Inaongeza ujasiri. Inakufanya ujiamini, ujisikie, ujitanue. Furu mwirekesie. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hata sisi wachungaji ukikaa uchumi vizuri, hata injili yetu inafana. Wahubiri uchumi ukikaa vizuri, tuhubiri kwa wasiwasi, tunahubiri kwa kujiamini. Haleluya. Wala upate shida kwamba nisije nikasema sema mambo mengine wataninyima nauli. Umebeba nauli ya kutosha, unaweza kukodesha gari ukasafiri. Unahubiri injili kwa kujiamini. Nikwambia juzi, mtu kidrive ukifika kwenye mkutano hata mapokezi yanatofautiana. Mimi ni mkweli mpaka nakwazaga. Hata mapokezi yanatofautiana. Aliyekuja na basikeli na aliyekuja na gari hatumpokei sawa sawa na aliyekuja na basikeli. Na basikeli utampa gharama ya basikeli. Wa gari lazima utatoa hela ya gari. Muombile. Si nilikwambia nilikwenda mahali na mwimbaji mmoja, sitaki kumtaja jina, nimeweka kwenye mabano. Siku hizi mpaka na wadugu wanajaribiwa. Ameita mhubiri anahubiri siku 10, mwimbaji anaimba siku 3. Mwimbaji anapewa 1.5 milioni, mhubiri anapewa 80,000. Ukanyagarukege shida, amekuja na daradara. Jamani, isiringa silipo tujobe pabwero. Ndiko tura zambi kuja bwana rori. Kwani wewe hujaona? Hujaangalia? Hayajatokea? Mbeya hayajatendeka? Nguvu ya uchumi inaongeza ujasiri katika maisha ya wokovu. Mhubiri mmoja mpaka alitamani kulia, wamemsahau. Nikikutajia eneo utachanganyikiwa, bali mwibibo nukumpakira mwigari. Wako kuhangaika na yule mwimbaji mwenye jina kubwa, wakamsahau. Niambia dada, nianze kutafuta taxi mwenyewe. Abi usirie, panua hema yako. Haleluya! Panua hema yako. Teba mitu vyobene ngubaburu kuti Mungu umerera itoro kugetaria ni bangiri ona ne fyaro. Tafuta na njia mbalimbali za uchumi. Unaenda kuhubiri, umeacha manguruwe yanazaliana, umeacha makuku yamejaa, umeacha mpunga shambani, umeacha mahindi, umefungua kibanda watu wanauza huko. Unapoondoka unachota. Ukimaliza mahubiri una uwezo wa kupiga simu, halo dereva taxi njoo unichukue, niko hapa nimehubiri Isanga, naomba nirudishe Mwanjelwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Panua hema yako. Maana utaenea kushoto, utaenea kulia, utaenea mashariki, utaenea magharibi. Upako umeshuka. Lazima tushehene Yesu, tushehene Injili, tushehene afya, tushehene na hela. Ni lazima kwa gharama yoyote ile. Sio hela zinakunyanyasa. Mpaka unashindwa hata kusema ukweli. Wamekuita kwenye usharika, pengine una hela, ukahubiri Injili, unasema hapa nikihubiri sana, nikigusa habari za dhambi zinazofanywa makanisani, wanaweza wakanisumbua kwenye shekeli. Unabana bana kidogo, halafu na watu wengine unabana bana, nasema unajua utawafukuza hawa ndio wanaoendesha kanisa. Hakuna kuhongwa hela, ni lazima tuhubiri. Kama watakimbia wakimbie, watuachie, tutaendesha kanisa wenyewe. Lazima. Kwenye kukemea dhambi tukemee kwa bidii. Sio kwa sababu ya hela tushinde kumwambia ukweli. Mwambie pamoja na hela, ndugu, toa hela sana, lakini kumbuka kutoa na dhambi kwenye moyo wako. Ni muhimu. Wakikutawala, wakikukamata, kama unategemea wao ndio wakuletea sukari, ndio wakuletea mchele, ndio wakulishe, hutakuwa na ujasiri huo. Nguvu ya uchumi inaongeza ujasiri kwenye maisha ya wokovu. Haleluya. Sio wokovu hela, ila inaongeza nguvu. Haleluya. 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 Punga mkono kwa Bwana Yesu kama unamjua. Kuja tumwangalie jamaa mmoja naye ananibariki moyo sana. Lilikuwa na hela hili li jamaa, halafu lilijaa Yesu na mihela likajaa. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 29. Hebu soma mstari wa 3.
Mimi natafuta tu waliokuwa wanamwishia Mungu na ambao unawaamini kweli walikuwa watumishi wa Mungu. Tuangalie kwenye Biblia walifananaje.
Neno la Mungu linasema, nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Zaidi ya hiyo akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Anasema nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe. Umesikia kile Kiswahili? Hazina yake mwenyewe ya dhahabu na fedha. Anasema natoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Zaidi ya hayo akiba niliyoweka tayari kwa nyumba takatifu, yani talanta 3,000 za dhahabu na za dhahabu kwa dhahabu na ya Ofiri, na ya talanta 7,000 ya fedha iliyosafika, kuzifunikiza kuta za nyumba ya dhahabu kwa kazi ya vitu vya dhahabu, na ya fedha kwa vitu vya fedha, na kwa kazi ya kila namna zitakazofanywa kwa mikono ya mafundi. Ni nani basi ajitoe kwa moyo ili ajiweke wakifu leo kwa Bwana? Haleluya! Yaani swili kulomba leo. Alafu mpaka natamba anasema nani tena? Haleluya! Anasema nani yuko mwingine? Jamani, Daudi alikuwa mtumishi wa Mungu, hakuwa mtumishi wa Mungu? Alijaa Mungu, si ndio? Mpaka limemaliza na upako. Mpaka nakwenda kufa anasema Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako ukamtumikie. Mpaka Yesu anaitwa mwana wa Daudi, sifanye mchezo. Maana alikuwa ni mtumishi ambaye alimaliza na upako. Sema alimaliza na upako. Hapa na kanisa, maana ukirudi kuna nyuma mlango wa 28 anasema watu wajitoe kwa hiari, wakatoa na zaidi ya uwezo wao, mpaka akamuhimidi Bwana Daudi, akafurahi akasema watu wametoa, akacheza mbele ya Bwana, amefurahi watu walivyotoa vilivyojaa madhabahuni, akavipeleka vyote ambavyo watu wametoa. Alipomaliza akaenda mbele za Bwana akasema na mimi mwenyewe kwenye hazina yangu. Haleluya! Anasema kwa kuwa nilikuwa na shauku kwenye moyo wangu ya kujenga nyumba ya Bwana, nimemwekea hazina Mungu wangu. Ni Daudi nalipenda. Haleluya! Nikifika mbinguni kama kuna kutafuta nitatafuta Daudi nimuone anafananaje. Lile jamaa lilijaa Mungu. Mpaka nafika mahali amemtetea, amemshindia kwenye vita lilivyojaa upako. Sikiliza mtu wa Mungu, hakuwa amekauka kiroho. Kuna watu wanaogopa kuwa tajiri, wanasema kiroho kitakufa. Sikia kiroho cha Daudi. Nimeona Bwana amewapigania vitani, nimerudi, halafu nikakaa hekaluni. Akasema Mungu, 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 umenipigania dhidi ya maadui wote. Nguvike kugu. Akasema Mungu nakuweka wapi wewe? Nikujengee nyumba namna gani? Haleluya! Karanda saka. Anasema nikujengee nyumba namna gani? Ule sisia. Ngukubika kugu. Mungu nakuweka wapi? Anaangalia hekalu analiona halifai. Anaangalia nyumba nayo hakuna, anaona haifai. Anasema hapana, hapana. Makuhani wenzangu, utukufu wa Mungu tutauweka wapi huu? Mungu anamwambia Daudi, hata mbingu na za mbingu na za mbingu hazitoshi. Haleluya! Anasema hazinitoshi, hata mbingu na za mbingu na za mbingu hazinitoshi. Utaniweka wapi? Akasema hapana Mungu, basi nikujengee hekalu, nikujengee. Anasema Daudi, umemwaga damu sana, umepigana, wewe Mungu wewe, ngubika kugune tata. Haleluya! Anasema waliniotea, akasema hilo hilo tulimaliza, tulila nyama zao, tulimaliza, linapita halina wa kumtetea. Umenitegania, umenipigania, sijaaibika, ngubike kugu na kuweka wapi? Alingu sasa bila Davidi iko sasa bila kutegwe numbike kugune huyo numbika kugu chose safijo. Haleluya! Karanda saka aliona utukufu wa Bwana, upako wa Mungu ulioshuka kwake, akamwangalia Mungu kwa utukufu na heshima zake. Anasema nikupeleke wapi? Takuweka wapi? Utakaa wapi? Utatulia wapi? Akasema nimeweka vitu vya thamani, shaba kwa vitu vya shaba. Nakwambia wasomaji wa maandiko wanajua wanaofuatilia historia, hekalu la Sulemani Lilijengwa kwa fedha na dhahabu. Hakuna hekalu duniani lililojengwa mfano wa hekalu la Sulemani. Lakini vyote vile alikusanya Daudi, alijaa upako, akisimama vitani, Yohana hujamtolaga Daudi. Hakuna aliyekuwa anamshinda. Akisimama kwenye madhabahu ya Bwana, akiachilia kitu, wewe fikiria tu hata kuisemea sadaka, watu wanatoa mpaka panakosekana pakuwe. Ilijaa Mungu, ilifurika mpaka anasema wametoa hata zaidi ya uwezo wao, sababu wametoa tena kwa hiari yao, ngawapiga niko sose babo keta una visuide. Ilijaa upako, lakini alijaa utajiri. Alijaa utajiri na kushangaa wewe unaogopa kupata utajiri, unasema nitamkosea Mungu, nitashindwa, nitakwama. Labda Mungu wako sio Mungu aliyemwabudu Daudi. Haleluya. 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 Punga mkono kama tuko pamoja, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanasema sisi ni mitume. Hao unawasema ni wenye imani, sisi ni mitume. Sisi ni manabii. Hebu tumsome nabii mmoja tumuone, linga balipa warondo manabii. Tusome 19 mstari wa 19. Wafalme wa kwanza mlango wa 19 mstari wa 19. Soma hiyo.
Huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele zake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile kundi. Nitarudia ule mstari. Na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake.
Asante, asante. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Punga mkono namna hii kama tuko pamoja. Kwa wakulima wa wakati ule, mtu mwenye jozi za ng'ombe kwa miaka hii tungesema mtu mwenye matrekta. Ndio ilikuwa ni kilimo kilichoboreka, ndio ilikuwa kilimo cha watu walioendelea wenye hela. Jozi 12 yuko kwenye shamba analima. Manake ni mtu ambaye hakuwa wanjanja, hakuwa mhitaji, hakuwa anakaa na kutabiri alafu watu walete vyakula. Anasema na yeye mwenyewe alikuwa na jozi ya 12. Manake nikwambia juzi nikasema ni lazima tunahubiri injili, lakini lazima tuchakarike pia kutafuta hela kwa bidii. Mikono yote miwili lazima ifanye kazi. Saa ya kuvaa mabuti, mabuti shambani. Saa ya kufungua duka, kafungua duka. Saa ya kukanyaga cherehani, kanyaga cherehani. Saa ya kukamata maiki, kusimama kwenye madhabahu na suti. Saa ya kuvaa madanropu kwenye kazi za mifugo, kwenye mashamba. Nini? Tumejengwa juu ya mitume na manabii. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nabii Elisha pamoja na miujiza mingi aliyokuwa nayo, lakini bado alishehena. Alijaa kiuchumi. Na ndio maana Naamani alipopeleka vitu vyake vile akasema, nimekuletea Elisha zawadi nyingi kwa kuniponya hizi, pokea zawadi zote hata nimeshehena. Haleluya! Sasa ukaenda ukatamba kwenu kwa Washami huku ukasema nimemtajirisha Nabii Elisha. Buka navyo niisuile. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wasomaji wa Biblia mnajua kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ule wa 5 inaeleza kabisa Naamani alipokwenda kule amefunguliwa ukoma, mpaka Gehazi akaenda kuvifuatilia ili avichukue vile, maana aliona vizuri, anahangaika navyo. Watumishi mnisikilize, jina la Bwana libarikiwe. Wa Mungu anaosimama madhabahuni. Amen. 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 Kuna vitabia vya ajabu ajabu vinaibuka vya umaskini, mimi sivitaki kabisa. Tuhubiri injili katika injili. Si unahubiri injili alafu unaangalia nani mwenye uwezo mkubwa, unaenda unasema nisaidie 500,000 alafu huzirudishi. Anakupa kwa sababu una upako wa kuhubiri injili. Elisha alikataa akasema Naamani nini? Umetakasika ukoma, akatangaze kwamba yuko Mungu Israeli. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Punga mkono kwa Bwana Yesu kama unamjua. Uchumi mzuri unaongeza ujasiri katika maisha ya nini? Ya wokovu. Ya mitume nyakati za Yesu. Matendo ya Mitume 20:32 mpaka 35. Matendo ya Mitume 20:32 mpaka 35.
Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge Na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Jina la Bwana libarikiwe. Tumeangalia wengine wanasema, lakini Kyomo hayo mambo unayoeleza ni watu wa Agano la Kale, Agano la Kale ndivyo walivyokuwa. Lakini angalia Agano Jipya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Punga mkono kama tuko pamoja. Hautoshi muda ningekuchambulia hata mitume wenyewe walivyoishi. Hawakuwa ombaomba. Haleluya. Mpaka walimhudumia Yesu kwa vyakula. Walikuwa navyo, walishehena. Hakuna kumbuka siku ya Pentekoste wamejazwa Roho Mtakatifu. Anasema ukisoma mlango wa pili na mlango wa tatu, nenda kasome nyumbani. Anasema akakusanya vitu wakawa shirika. Mpaka Anania linafikiri libane kwa muda. Kitu kwa sehemu Roho Mtakatifu akaingilia kati, maana walikuwa navyo vya kutosha. Wanasema waligawana wote waliokuwepo pale, hapakuwa na muhitaji. Unasikia kitu unasema?